Shalom shalom mtazamaji wa Shalom TV. Mechi ndio imemalizika hapa kwa upande wa wanaume na matokeo ni 1-0. Shalom, vijana wa Shalom wameshinda goli 1 na kama unavyoona shangwe hapa unafurahia. Na nataka niongee na kiongozi wa vijana. Baada ya kuwa nimeongea na kiongozi wa vijana upande wa Masumbwe, nataka niongee na kiongozi wa vijana kwa upande wa Shalom Temple. Nini ni nini kuhusiana na mechi hii hapa baada ya kushinda goli 1-0? Mtumishi, tunaona mechi imemalizika na kwa namna hii hapa na mmebahatika kushinda goli 1-0. Unafikiri mmebahatika au mlikuwa mna uwezo?
Ni uwezo ambao tunao, ndio
Ni uwezo. Mnafikiri mmewashinda kwenye eneo lipi kuhusiana na mechi baada ya kuwa mmemalizika mmeshinda goli 1-0?
tumewazidi maeneo yote, ndio maana tumeshinda 1-0.
Kwa mfano tunaona kuna maeneo ambayo mmekuwa mnakosa mnashinda lakini refa anasema sio goli. Ile hali imeweka kwenye mazingira gani? Yaani mlikuwa mnafurahia au refa tuseme mwapendelea wale ama mwapendelea nyie pamoja kwa mmeshinda goli 1-0?
Naweza nikasema refa ndiye anajua sheria za mchezo, kwa hiyo alichokifanya kilikuwa ndani ya sheria za mchezo.
Goli 1-0 dhidi ya Masumbwe. Unafikiri yani ni uwezo, yani ndio uwezo wenu ulipofikia hapo au kuna namna mmeshindwa yani?
Sisi hatujashindwa, ndio maana tumeshinda 1-0. 1-0 unaweza kuona kama ni goli dogo, lakini ni goli kubwa, sababu kama ni mashindano ni pointi 3 muhimu.
Na mechi imemalizika mmeshinda. Kuna namna yote kama viongozi wa idara ya vijana mnatengeneza mazingira ya kuwawezesha vijana wenu hao ambao wamecheza mechi hapa pamoja kwa ni mechi ya kirafiki, yani kuna namna ambavyo mnawawezesha pengine labda ni kidogo labda na vitu kadha wa kadha katika kudumisha umoja na mshikamano.
Jambo la kwanza, tunashukuru pia kwa kanisa letu, tunapopeleka taarifa za mchezo wako tayari kutusaidia kwa chochote. Kwa hiyo vijana wetu kadri ambavyo tutaendelea na kufanya mambo makubwa, tutaliunganisha na kanisa, ninaamini tutawawezesha.
Nimeongea na kiongozi wa vijana kwenye upande wa Masumbwe na wamezungumza mambo kadha wa kadha akiwemo swala zima la mazoezi, kwa maana ya kwamba wao huwa wanafanya mazoezi karibia kila wiki. Kwenye kanisa letu la FPCT Shalom tunaona mara nyingi mmekuwa mkifanya mazoezi kwenye matukio na vitu kadha wa kadha. Pengine hamjawaza kuboresha huduma hii ya michezo kwenye swala zima la vijana ili tuwe na timu ambayo ni imara, kwa sababu kuna wakati huwa mnapanga michezo lakini sasa tunakuwa tunakosa watu.
Kwa eneo hilo ninamshukuru Mungu, toka tulipohamasishana kwa habari ya michezo, karibia kila siku tuna mazoezi.
Ndio nauliza kwamba ni kwa nini iwe kwenye mnapokuwa mna mechi, yani kwa mfano mechi ya kirafiki tunaona hapo hapo mwanzoni mlikuwa mmepanga kucheza na vijana wa Nyakato kwa maana kule Mwanza, baadaye mkawa mmeahirisha, baadaye mlifanya mazoezi, baadaye mkapotea, mkapanga mechi nyingine na Masumbwe ndio mkafanya mazoezi. Lakini hawa Masumbwe wanasema yani karibia kila wiki ni lazima wawe na mechi. Yani wawe wana timu wameialika ama vinginevyo, lakini lazima wawe na mechi, yani mazoezi, lazima wafanye mazoezi. Sisi kwetu Shalom tunaona hatuna mazoezi. Hamjawaza kuboresha eneo la michezo, kwa sababu tunaona michezo pia inasaidia kuimarisha afya, lakini pia kujenga mahusiano na kuwapata watu kuja kwa Yesu.
Mazoezi ya timu yetu kwa sasa yanaendelea na tumekuwa na timu za kirafiki na mechi za kirafiki nyingi nyingi. Sema kuna nyingine tunatangaza, kuna nyingine hatutangazi. Mfano kuna mechi tumecheza juzi na Dodoma tukawachapa 5-1, hatukuitangaza hiyo. Kuna mechi tulicheza Morogoro tukapigwa 2-1, hatukuitangaza hiyo. Kwa hiyo mechi zipo na mazoezi yapo kila siku. Sipokuwa niwaalike wadau wote wa michezo kutokea kanisani, kanisa la Shalom, mjitokeze kwenye mazoezi ya timu yetu. Tunategemea timu yetu kuwa bora, ikiwezekana kimpendeza Mungu mbeleni tushiriki mashindano mojawapo ya ndondo hapa Kahama.
Tunaona vijana wa Masumbwe wamekuja kwa gharama zao kutokea kule kuja huku kwenda na kurudi, na ni kitu kizuri sana kwa sababu wameonesha kujali michezo. Nyie watu wa Shalom tunaona yaani mmefanya kitu gani aidha katika mechi hii ambayo imefanyika kinachoweza kuonesha kwamba mmejali yani eneo hili la michezo, kwa sababu tunaona kutoka Masumbwe kuja huku kwenda na kurudi karibia 10,000 yani. Nyie watu wa Shalom tunaona nyie ni wenyeji hapa, ndio maana nimeuliza kwamba kuna namna ambavyo mnawajali hao ambao wamecheza mechi ile leo.
Lazima wachezaji wajari. Hauwezi kucheza kwa kiwango hiki kama hujawajari. Ukiona tumecheza kwa kiwango kizuri na kupata ushindi wa goli 1-0, maana yake ni kwa sababu tunawajali vijana wetu. Mfano, tunawajali kwa kuwapa mahitaji yale muhimu ya kimichezo.
Na nje na hapo
Nje na hapo ni kuwahamasisha waendelee kufanya mazoezi.
Waendelee kufanya mazoezi na tunaendelea kuratibu. Tutakuwa na mechi nyingi nyingi hapa mbeleni ambazo tutakuwa tunacheza. Isipokuwa niwaalike tu washirika wetu wa kanisani wajitokeze kwa wingi kushabikia timu yetu ya kanisa.
Na tutegemee kwamba kuna mechi nyingine itakuja la wengine hapa katikati kwa kualika wengine labda kutoka Geita, labda kutoka sijui nani Shinyanga na nini. Yani itakuwa ni endelevu kwa kualika wageni, si ndio? Au sisi kusafiri.
Hii hapa tunaendelea kuiratibu. Kwa sasa tuna ratiba ya vijana kutoka Mwanza. Tutaweka tarehe ambayo watakuja na wako tayari kuja, na mechi nyingine ndogo ndogo za kirafiki tutaendelea kuwa nazo.
Nini unataka kusema kwa kiongozi mwenzako wa CYM ambaye anakutazama hapa kupitia Shalom Temple TV ambaye yuko Mwanza, Dodoma, Shinyanga, Katavi, yani anatazama sasa hivi hii interview kuhusiana na mechi, yani kwa maana ya michezo kanisani. Unataka kusema kitu gani kwa maana yani umuhimu wa michezo kwa vijana?
Okay, nashukuru. Nachotaka kusema kwa viongozi wa CYM, sehemu yoyote ulipo kiongozi, ni muhimu sana kuwekeza nguvu pia kwenye michezo, kwa sababu michezo ni sehemu ya Injili na ni sehemu ya kuwaunganisha vijana pamoja. Kwa hiyo ninashauri viongozi wa CYM pia hili la michezo, kama kwenye jimbo lako, kanisa lako, tawi lako hamna michezo, ujaribu kuratibu uweke pia michezo. Tumeyaona matokeo ya michezo ni mazuri. Kuna vijana wameokoka kutokana na michezo.
Asante sana.
Na nashukuru sana.
Sawa. Na mtazamaji wa Shalom Temple TV, huyo ni mwenyekiti wa idara ya vijana na watoto hapa FPCT Shalom Temple manispaa ya Kahama katika jimbo la Shinyanga Magharibi. Kama ulivyomsikia ameongelea mambo kadha wa kadha kuhusiana na mechi ambayo imemalizika mahali hapa ambapo Shalom wameshinda goli 1-0 dhidi ya Masumbwe, na katika mechi ya wadada Shalom wapigwa goli 24 dhidi ya Masumbwe, na mechi ambayo imekuwa ni nzuri sana. Endelea kufuatilia Shalom TV. Mungu akubariki sana. Amen.